Kwa kweli barabara hili lilikuwa vibaya, sasa hivi kwa kweli tunaona mabadiliko mazuri, na sisi kama tunatembea tunasikia vizuri. Kama Mungu akitujalia barabara hii wakaweka lami, kwa kweli tutakuwa tunatembea vizuri, kwa sababu tulikuwa tunakaa barabarani masaa mengi. Sasa hivi tuna tofauti kubwa.
Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi, umerahisisha mambo mengi sana. Hapo awali tulikuwa tuna changamoto, ilikuwa kama kipindi cha mvua ikinyesha, ilikuwa watu hata kupita ni tabu, kulikuwa kuna utelezi, magari hayaendi kwa wakati, ila baada ya mradi kufanyiwa matengenezo sasa hivi imerahisisha, tunapita kwa wakati. Mkandarasi anajitahidi kutengeneza kwa viwango vile vinavyotakiwa, na mpaka sasa hivi magari hamna kukwama kwama. Zamani ulikuwa unaweza ukatembea kwa masaa 4, ila baada ya mkandarasi kuanza huu mradi sasa hivi unatembea kwa masaa 2 unafika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia.
Kwa sababu hii barabara ilikuwa inatupa shida, ilikuwa na vumbi nyingi. Hapa ilikuwa na kabonde kubwa, kuja ukapandisha hivi gari ilikuwa shida kweli, lakini sasa hivi naona bonde inaisha, alafu barabara inakuwa flat. Nafikiri kakimwaga lami hapa itakuwa vizuri kabisa. Itakuwa tumepata mapato mazuri na viongozi wetu waendeleze. Mbunge wetu Mheshimiwa Innocent Bashungwa ni muda mfupi amepata ubunge, lakini kazi yake anaifanya ni kubwa na kutusaidia sisi hapa.
Tunafurahi sana kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kututengenezea. Kimsingi miundombinu ilikuwa sio mizuri sana, ukizingatia kama sisi bodaboda, yani abiria kidogo ilikuwa ni changamoto, kwa sababu unamwambia kwenda safari kidogo kilomita 3 anakataa, anasema vumbi nyingi, anasubiri gari. Kwa hiyo kwa namna hiyo tulikuwa tunakosa kipato, lakini sasa tunamshukuru mbunge wetu pia Innocent Bashungwa mheshimiwa kwa ajili ya kazi hii kubwa ambayo inaendelea hapa kwenye jimbo lake. Tunaomba aisimamie vilivyo, aendelee kututetea, barabara yetu izidi kuwa vizuri, kipato chetu kitapendeza sana.